Mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati, hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo eh? Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Nurdin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi eh? Mpaka saa hii wanalia, hawajui, hawana mtu wa kupigia simu, si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria cha katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Harambee! Jameni, mambo ni mengi, lakini ule uchungu tuko nao Kenya. William Ruto anasema hawa watu wanapokusanya hakuna jambo ya kuongea, lakini tutaongea mambo ya uchumi, uchumi ambao uko umefilisika. Sasa nataka tumpatie mawaidha ati atengeneze uchumi, na tunajua kazi yake ni kupora. Mukisikia Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, mukimsikiza Franklin Mithika Linturi, munisikie nikiwaambia State House is a scene of crime. Jameni, leo nimeona aliyeingia kwa ofisi ile nilikuwa ya Attorney General amesema ati public seal ako nayo sasa. Tangu haya mambo yaanze kuzungumziwa, sijui alikuwa amelala, na sina vita na huyo mama kwa sababu she actually means well kwa roho yake. She means well, but you know she is a civil servant, sio mwanasiasa. Mheshimiwa His Excellency Musyoka, Kalonzo Musyoka hapa anaweza kuwaambia, na hawa wote nimetaja hapa, wakati Kenya inaenda kukopa pesa, tuseme kwa World Bank, opinion ile inatolewa ni ya Attorney General, na lazima kuwe na public seal, ile muhuri. Isipokuwa hapo, hata mpeleke hiyo opinion kwa World Bank hamwezi pata pesa. Sasa hiyo Ruto anataka kuweka pale Ikulu. Sasa jameni, wanataka tukae.